Kwenye hili somo tujifunze kitu kinaitwa manjano ama turmeric. Ni jamii ya tangawizi, jamii ya bizari. Huu mmea ni miongoni mwa mimea ambayo ni muhimu sana na zina faida nyingi sana kwenye afya yako, na ndio tutaenda kuziangalia. Lakini kabla tujaangalia faida za hii turmeric ama manjano, hebu tuangalie ndani ya turmeric kuna nini hasa. Ubora na umaarufu wa huu mmea wa turmeric unatokana na uwepo wa kitu kinaitwa curcumin. Curcumin ni moja kati ya kemikali zenye maajabu mengi sana kwenye mwili wako. Zina kazi zaidi ya 100 ndani ya mwili wako, na ni moja kati ya kemikali ambayo imefanyiwa utafiti wa kina sana na sayansi ikajiridhisha kwamba curcumin ni dhahabu ya njano ndani ya manjano. Kemikali nyinginezo ni kama vile zingiberin ambazo pia tunazipata kwenye tangawizi kwa sababu ni jamii moja ya mimea, na pia pia tunazipata kwenye bizari. Lakini pia tuna kitu kinaitwa turmerone, tuna vitamini A kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia tuna kitu kinaitwa resin ndani ya manjano. Hizi kemikali zote zinafanya hii manjano kuwa ni very super addition kwenye chakula chako. Unaweza ukatumia, ambapo unaweza ukatumia kama kiungo, unaweza ukatumia kama juice ama ukalamba, vyovyote utakavyoweza. Tuangalie faida za turmeric au manjano kwenye mwili wako. Faida ya kwanza ya manjano ama turmeric, inasaidia kuondoa sumu mbalimbali za mwili, kwa hivyo inakukinga na maradhi ya uvimbe, vile vile inapunguza uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hivyo kwa watu wenye saratani au watu walio katika hatari ya kupata maradhi kama saratani, basi turmeric ni moja kati ya vyakula muhimu sana ambavyo unatakiwa uvitumie karibu kila siku za maisha yako. Tumia kama kinga, tumia kama tiba. Turmeric ni chakula, hakina mipaka kwenye matumizi yake. Lakini pia kemikali ya curcumin ndani ya manjano ina uwezo mkubwa sana wa kuangamiza antimicrobial organism, wale vimelea wa magonjwa mbalimbali ikiwemo fangasi, bakteria pamoja na minyoo. Kwa hiyo unaweza ukatumia manjano kama una hizo changamoto. Hii kemikali ya curcumin inaonekana kuwa na ufanisi mkubwa zaidi kwa wale vimelea wadogo wadogo wanaoshambulia zaidi ngozi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo kama una matatizo ya ngozi, basi curcumin ni nzuri sana, aidha kwa kupaka ama kwa kula. Curcumin pia inaweza ikatumika kwa watu wenye uzito mkubwa na mafuta mengi mwilini, kwa sababu ina uwezo na nguvu ya kupunguza hii cholesterol kwa kiwango kikubwa. Cholesterol haitaki kuzidi mwilini, cholesterol ni hatari mno. Kwa hivyo kwa sababu ina uwezo wa kupunguza cholesterol, mbali na kutumika kwa watu wenye tatizo la uzito mkubwa, vile vile inaweza ikatumika kwa watu walio katika riski ya kupata matatizo ya shambulizi la moyo pamoja na kiharusi. Manjano ni miongoni mwa mitishamba michache sana yenye uwezo wa kufanya blood thinning, yani kwa lugha rahisi kulainisha damu. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wana matatizo au wako katika riski sana ya kupata shinikizo la damu ama kiharusi, wanashauriwa sana kutumia hii manjano kwa sababu ya uwezo wake wa kufanya ile blood thinning. Lakini pia kwa watu wenye matatizo ya michirizi, vile vile watu wenye kitu kinaitwa DVT, deep vein thrombosis, yani kuganda kwa damu maeneo mbalimbali ya vena mwilini hasa miguuni, basi unaweza ukatumia hii manjano kama miongoni mwa tiba asili zenye ufanisi wa hali ya juu kupambana na hayo matatizo. Manjano ni dawa bora zaidi ya asili kwa ajili ya kutibu matatizo ya kichefuchefu, kutapika na tatizo inaita motion sickness. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao wakiwa safarini anakuwa anahisi muda wote kama kutapika, anajisikia vibaya. Kwa hivyo kama ulikuwa ufahamu, unaweza ukatumia hii manjano kwa ajili ya kupambana na hiyo tatizo. Na ufanisi wa manjano unakuwa maradufu kama utaitumia kwa kuchanganya na tangawizi pamoja na ukwaju. Kama una hiyo changamoto ya kichefuchefu na kutapika, hasa wajawazito, dawa pekee ambayo ni salama, bora na yenye ufanisi zaidi ni manjano ukichanganya na tangawizi pamoja na ukwaju. Kwa hiyo kama una hizi changamoto, hata kama sio mjamzito, basi fanya kutumia huu mchanganyiko and utaenjoy mwenyewe. Faida nyingine ya manjano, inasaidia kutengenezwa kwa nyongo. Nyongo ni miongoni mwa vitu muhimu sana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba mmeng'enyo wa mafuta katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unategemea zaidi nyongo. Kuna chumvi ambayo inatengenezwa kwenye nyongo ambayo inasaidia moja kwa moja mmeng'enyo na uchakatwaji wa mafuta yanapokuwa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo jaribu kutumia hii turmeric hasa kama una matatizo ya uzito mkubwa na mafuta mengi mwilini, itakusaidia sana. Na faida ya mwisho ambayo tutajadili kwenye video hii ni kwamba manjano ni moja kati ya tiba bora zaidi za matatizo mbalimbali ya ngozi, na kwa wale wote wanaopenda urembo, basi hakikisha manjano haikosi Kwenye kabati lako la vipodozi, kwa sababu unaweza ukaitumia kama maski, lakini unaweza ukatumia tu kwa kupaka, unaweza ukatumia kwa kunywa. Unga wa manjano au mafuta ya manjano, vyote ni rafiki mzuri sana wa ngozi yako. Kwa hivyo kama unaipenda ngozi yako, jaribu kutumia manjano kadri uwezavyo. Kumbuka hizi ni tiba asili, ni vyakula pia. Kwa hiyo matumizi ya wastani ya kila siku yanaruhusiwa na unaweza ukatumia kila siku za maisha yako kama unavyotumia ugali na wali. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.